Kutana na kijana wa Kitanzania anaitwa Elipidix Gosbert. Umri wake ni miaka 23 kwa sasa na makazi yake ni Ilemela, Mwanza, lakini ni mzaliwa wa Kagera, eneo linaitwa Kamachumu. Na alikuja Mwanza kwa kusaidiwa na shangazi yake. Baada ya kuonekana ana kipaji, ikabidi ajitokeze diwani aliyemhifadhi mpaka leo hii. Lakini kama kumbukumbu yako iko sawa, utakumbuka amewahi kuonekana kwenye baadhi ya matamasha likiwemo la Bongo Star Search 2020. Of course ana kipaji na unaweza kadhani ana maajabu pia. Kipaji kilichofanya tumtafute leo ni kijana anayeweza kutafuna nyembe ama wembe. Imagine. Nikikwambia kwa ukubwa hiyo habari, utaendelea kukaa na Ayo TV ili ujifunze mengi. Karibu, naitwa Dola TZA, bila kumsahau Nelly TZA ndio videographer kutoka Mwanza. Elipidix, uko sawa?
Fresh kabisa brother.
Mambo?
Fresh kabisa.
Ete. Okay, hapa ulipo ndio home, sio?
Ndio.
Of course ulizaliwa Kagera kule Kamachumu, lakini wataka tujue, yani safari yako kutoka kule mpaka hapa Mwanza ilikuwaje? Na ulitoka kule ukiwa na umri gani?
Mimi nililetwa Mwanza nikiwa na miaka 7 tu.
Okay.
Ndio.
Oh.
Nilikuwa na miaka 7. Baadaye shangazi yangu alikuwa anaishi Mbeya, akanichukua ndo akanipeleka Mbeya. Nikasoma pale, nimesoma mpaka darasa la pili. Baadaye tukahama, tukaja Mwanza.
Sawa, wewe kwenye familia yenu mko wangapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza na wa mwisho kabisa.
Ah, ni mtoto pekee.
Yeah.
Okay. Na baba na mama wako hai?
Hapana. Mama ndo yuko hai, aliolewa na mwanaume mwingine, ila babangu tayari alishafariki, alipata ajali ya gari.
Okay. Oh, pole sana.
Asante.
Mzee amefariki mwaka gani?
Mzee amefariki 1999.
99.
Ndio.
Wakati anafariki wewe ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka miwili, mwaka mmoja na miezi 5.
Okay. Sawa sawa, pole sana. Kwa hiyo ulikuja kusimuliwa kwamba nadhani kipindi hicho ulikuwa bado hujajitambua vizuri. Baadaye ulikuja kusimuliwa, sio?
Nilikuja kuoneshwa picha, afu nikasimuliwa na ndugu zangu wengine.
Sawa sawa. Sasa hivi baada sasa ya kutoka kule na mkahamia Mwanza, maisha yako kwa ujumla yalikuwaje?
Maisha yangu kidogo yaliyumba, maana shangazi yangu alifariki.
Oh, aliyekusaidia kutoka kule.
Sasa alivyofariki pale nikabidi nihame sasa.
Okay.
Kwa sababu alikuwa ameolewa, nikaambiwa unatakiwa uhame. Basi mimi nikaanza kutangatanga hivi, lakini nikaja kukutana na mama mwingine tena ambaye ni mwalimu pia ni mwaya. Akanichukua nikaishi kwake, nimekaa sana pale, akanipeleka shule nikasoma primary. Basi nimekaa kaa, baadaye tena nilivyofaulu nikaenda sekondari, shule ya sekondari Lumala.
Lumala.
Ndio.
Okay.
Baadaye diwani akanichukua tena Wilbard Kilenzi akawa ananifadhili mpaka nimesoma nikamaliza.
Okay.
Nilivyomaliza matokeo hayakuwa vizuri. Baadaye tena kuna ndugu wa yule sasa mama ambaye sasa hivi ni askari yuko Shinyanga, anaitwa Vivian, akanichukua akanipeleka VETA Shinyanga.
Okay.
Nikasoma
Ndugu wa yule mwalimu aliyekuhifadhi kwa mara ya pili.
ndugu wa huyo mwalimu akasema kwa sababu wewe mdogo wangu tumekaa wote, kwa hiyo siwezi kukutupa, ngoja nikusaidie nikupe kama ajira, kwa hiyo ujiongeze. Basi nimesoma pale VETA
VETA sasa. Kabla ya hapo kwanza, umehitimu mwaka gani? Elimu ya sekondari
elimu ya sekondari 2019.
na 19. Okay, ulipata division gani?
Da 4 ya 27.
Baada ya hapo sasa ukaenda VETA.
Nikaenda nimeenda mwaka huu
Mwaka huu. Ulisomea nini?
Udreva.
Driving. Okay.
Ndio.
Kwa ni mzuri sana barabarani.
Ni mzuri.
Ulisoma kwa muda gani?
Miezi 9.
Miezi 9.
Ndio.
By the way, kule pia kuna course. Sasa sijui uli specialize kwenye kitu gani? Kwenye udereva aje?
Udreva wa magari tu madogo haya.
Madogo.
Lakini pia nikasoma pia ukinyozi. Kwa hiyo ni kinyozi pia.
Kinyozi. Oh.
Nikawa nachukua kozi mbili.
Okay.
Lakini sasa nikaangalia, unajua hapa mwanzo unapokuwa kinyozi kidogo unapata ajira mapema.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo kazi yangu ni kinyozi.
Oh. Okay. Unapata kiasi gani kwa siku?
Kwa siku labda 3,000.
3,000.
3,000.
Haiwezekani. Nakumbuka last time tulikutana kule kwenye Bongo Star Search wakati wa usaili, na ulionekana wewe ni mshiriki ambaye ulikuja kitofauti kidogo. Ulikuwa na kipaji cha kutafuna wembe. Unaweza kutuambia lini rasmi ulianza mazoezi ama ulijigundua vipi kwamba unaweza kutafuna wembe?
Mimi bana, kuna siku moja nilikuwa nimekaa. Sasa tulikuwa tumeandaa show. Nikaona kasema sasa hawa, maana huwa kuna ushindani huku Ilemela, huwa tunashindanishwa. Kasema huyu jamaa atanifunika kwenye stage ila hawezi. Siku moja bana mimi nikashika wembe, nikanunua wembe, nikasema leo nakula wembe, nikajaribu kutafuna. Nilivyotafuna tu sikukatwa wala nini, afu nikameza. Sasa nikashangaa nazoea, afu yani unakuta vile vitu ninavyovifanya mimi nakuwa sivichukulii serious. Kumbe yani watu unakuta wanaona ni maajabu sana. Kwa hiyo ndio maana nikaja BSS nikaonesha kitu kama hicho.
Ni kweli huwa unatafuna wembe ama kuna maigizo ambayo huwa unayafanya?
Huwa natafuna kabisa. Huwa natafuna wembe na ninameza kabisa.
Okay. Unameza kabisa?
Na ndio maana huwa nasukumizia na maji ili ujue kabisa kwamba nimemeza. Kwa hiyo sio kwamba eti tunaigiza wala nini.
Kweli?
Hivyo vitu ni vya kweli na sina dawa yoyote sasa.
Kuna miujiza ambayo pia unafanya? Yaani inakuwaje mtu utafune wembe? Na tunafahamu unajua kile kitu ukikitafuna na ukikimeza tayari kinaweza kikaathiri hata mifumo yako mingine na nini. Kwako ikoje?
Mimi unajua huwa kuna nani, kwa neno fulani huwa napenda kulitumia kwamba mwanadamu anapokuwa duniani anaweza akavitawala vitu, sio vimtawale. Kwa hiyo ndio maana unakuta nafanya kitu ambacho mimi najisikia naweza kufanya na kisinidhuru kabisa.
Baada ya kutafuna wembe mbele ya majaji pale, matokeo ya BSS yalikuwaje?
Da, yani kwanza Madam Rita, yani baada ya kunisikiliza naimba nini mimi, walibaki wanashangaa. Nitakuwaje? Nitaanguka pale au inakuwaje? Kwa sababu mimi nakumbuka yani kuna mwingine alikimbia kabisa, Master J alikimbia, lakini Madam Rita akasema mwache aoneshe kipaji chake. Yani nilipenda. Unaona, kwa hiyo nikajikuta naonesha kila kitu ambacho niko nacho. Lakini walikuwa wanajua nitaanguka pale stejini.
Okay.
Kumbe ndo kwanza mimi ndo kabisa.
Matokeo yalitokaje?
Walisema asante kwa kushiriki, lakini nikajua kwamba sababu pale ndio maana wanasema BSS ni kiwanda. Umeona? Kwa hiyo tayari nikajua Watanzania, kuna Watanzania watapenda vile ninavyofanya, na ninajua kwamba sidhani kama kuna Mtanzania ambaye anaweza kaonesha vitu kama hivyo tofauti na mimi. Wengi wanasema kwamba yani hatujawahi kuona. Yani mtu hautumii dawa. Kwa hiyo mtu mimi anaposema kwamba anatumia dawa, nakuwa najiona ni mtu ambaye ni tofauti kabisa, kwa sababu mimi situmii dawa, lakini yeye anakuwa yani yeye anasema hamna, kuna kitu hapo, lakini anasema hapana. Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Ilishawahi kukudhuru tangu umeanza kutumia?
Hapana, hapana. Haija, yani sijawahi kudhurika kwamba kusema si wembe si nini. Tena mimi nikiona mtu, unajua kuna watu ni wabishi, yani hata ufanyeje. Anasema wembe gani haukukati? Mimi naweza kushika wembe nikajikata mwenyewe mdomoni, kaugeuza afu nikajikata ulimi, damu zikatoka, mtu ndo anaamini. Sababu mtu mwingine anakuambia hiyo ni karatasi bana, namwambia nenda ununue, anaamini. Unaweka 50,000 hapo, nachukua. Kuna mwingine aliona nafikiri kwako huko, akanitafuta, sema hamna bana, wameedit bana. Nikasema hapana, wameedit, mbona sisi hatujui hivyo vitu kama umefanya. Akaweka 10,000. Wakasema ana hila huyo dogo anachukua. Nikachukua.
Okay. Una muda gani tangu uanze kutafuna wembe?
Toka niko mdogo.
Toka kwa mdogo.
Yani toka niko shule, sema ilikuwa sivionyeshi tu hivyo nini.
Okay. Na huwa una budget kabisa ya kununua wembe?
Huwa kwa mfano kama nikijua kwamba sehemu fulani kuna hata harusi, sababu sinajua tayari nani wanapenda, nikienda tu nikapata chance hiyo. Kwa hiyo wembe muda wowote yani nakuwa nao mfukoni, nanunuaga pakti naweka ndani.
Okay. Okay. Kwa hiyo piga huwa garagaza, yani kwenye tuseme kwenye store yako pale au kwenye dressing table yako pale, huwezi kukosa wembe.
Hapana, siwezi kukosa. Au mfukoni huwezi kunisearch ukakuta hamna wembe. Hapana.
So na watu hawakuchukulii kama labda mhalifu huyu au vipi?
Hapana. Uzuri mimi nazingatia. Yaani kwanza sio mkorofi, kitu cha kwanza. Cha pili wanaona, si wana, unajua siku zote kazi huwa ina nani yenyewe. Kwa sababu wameshaona ni kazi yangu, mtu ananitafuta, ananipigia simu, tunafanya kazi basi anafurahia. Sio kumdhuru mtu, hapana. Yeah, siwezi kumdhuru mtu.
Haujawahi kukukata wembe hata pengine wakati unaumeza labda kwenye utumbo ama mdomoni na nini, haujawahi kukukata?
Hapana, hajawahi kunikata.
Haujawahi kabisa yani.
Na unatafuna wembe mzima kabisa.
Mzima kabisa. Sio wembe mmoja, nyembe.
Kwa siku unaweza ukatafuna wembe ngapi?
Inategemea sasa sehemu yani sehemu yenyewe. Kwa mfano kama siku zile BSS nilikula nyembe 25 na 5 kwa siku moja.
25 kwa siku moja. Eh bana. Kwa hiyo kwa haraka haraka, yani ukiwa na events kwa wiki unaweza kuwa umetafuna idadi ya wembe ambazo unaweza kuwa umetafuna ni ngapi?
Hata 150.
150. Na uko fresh kabisa.
Fresh kabisa, si unaona? Kawaida yani.
Eh bana. Sawa. Hapa tumefika eneo lako unaloishi. Mtaani hapa majirani wanakuchukuliaje? Majirani zako.
Majirani zangu wananipa support kubwa sana.
Matarajio yako ni nini sasa? Utaendelea kutafuna wembe mpaka lini?
Mimi kwanza matarajio yangu nahitaji mtu anipe support niweze kuitangaza nchi yangu pia. Kwa sababu Tanzania kuna watu yani anafanya kituko hata ambacho hakina maana, lakini unaoshangaa anasaidiwa. Kwa hiyo mimi naamini rais wetu ni mtu ambaye ananyanyua vipaji. Akiona kipaji hiki sidhani kama anaweza akashindwa kunisaidia mimi, kwa sababu mimi naweza nikaitangaza pia nchi yangu. Kuna maolimpiki yale kwa sababu ni vitu ambavyo sio kuigiza, unaona. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada sasa kwa Mr. President ili niweze kusaidiwa.
Tangu umeanza kutafuna wembe, kuna kitu gani kikubwa ambacho umewahi kunufaika nacho?
I say kidogo yani tuseme kufahamika tu na kutafutwa, ila unakuta nadhulumika, mtu anakutafuta bana, mimi nataka unijazie, labda nimeandaa show yangu, naenda.
Fahamika.
Si wanajua wakitangaza nini, jamaa anakula wembe, wanajaa. Mwisho wa siku unaambiwa sijui nini shoti, dogo tumekutangaza, si unaona walikuwa wanakurushia labda 5,000 5,000. Inaishia hivyo.
Okay. Na
Lakini mwisho wa siku nasema poa tu, Mungu ndo anajua.
sawa. Na ili mtu akupate kwenye event yake, ukatafune wembe, akuandalie kiasi gani?
Tunakaa tu mezani. Tunakaa mezani.
Lakini isiyopungua kiasi gani?
200,000.
200,000.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Na hapo unamtafunia wembe ngapi?
Yaani atakazotaka, si unajua kwa sababu mimi akinitafuta kuna watu pale watakuja wanaanza kubishana. Kwa hiyo kila mtu anataka aone. Au mwingine labda anataka apige picha na mimi nikiwa natafuna aone kabisa live. Kwa hiyo inategemea sasa.
Kama unajiandaa labda kesho una event mahali unaenda kutafuna wembe, maandalizi ambayo huwa unayafanya ni aje? Yaani kuna namna unatakiwa usile labda pengine kwa muda kadhaa ama inakuwaje? Ama kula msosi kama kawaida fresh?
Kula msosi kama kawaida tu. Labda vitu ambavyo huwa nazingatia, huwa sinywi pombe wala sigara wala nini, hivyo huwa sigusi kabisa yani.
Okay. Okay.
Na siruhusiwi nafikiri.
Okay.
Sababu nikigusa yani tumbo linavurugika na unaweza ukanibeba kabisa bila kujitambua.
Okay. Kwa wakati unakwenda kutafuna wembe, hivyo vitu ndio unazingatia.
Yani huwa, yani sio kwenda tu, huwa situmii kabisa.
Okay.
Situmii kabisa. Sema huwa mimi na vitu vingi. Maana naweza nikaja leo nikatafuna wembe, kesho mara nikatafuna chupa. Kwa hiyo yani watu wanashindwa kunitambua, yani kuelewa mimi ni mtu wa aina gani.
Mpaka chupa mzee. Mueleze ukweli yule ambaye anatutazama sasa hivi. Ni kweli ni huwa kuna miujiza unaifanya ama ni kweli kabisa huwa unatafuna?
Ni kweli huwa natafuna kabisa. Wala
Okay, na tukisema ututafunia hapo unatutafunia pia.
natafuna kama kawaida na unaona kabisa, sio kwamba eti si labda naziponda ponda, hapana. Yani kwanza huwa nakaa na pact ili nitoe kabisa wembe uone kabisa huu ni wembe.
Okay.
Kwa sababu sije ukasema ametuwekea swiki ni macho. Hivyo vitu vipo, unaona? Vitu vya kawaida tu.
Basi sisi tunakushukuru sana kwenye exclusive interview ya Ayo TV. Naamini kuna mengi mazuri yatajitokeza mara baada ya watu kutazama interview yako.
Sawa sawa, asante, nashukuru.